Hiyo nimeipenda na imekaa vizuri kabisa, na nikwambie tu mzee wangu, na bahati sana umekuja kukiri na kupiga magoti mbele yangu, la sivyo ningekukamata mzee, ningekukamua makolo kwinyo yako.
Ya bora niamini maficho kuliko utumwa, kutawaliwa kwa mabavu, kulazimishwa kuolewa, kisa chifu wa imani.
Hiyo nimeipenda na imekaa vizuri kabisa, na nikwambie tu mzee wangu, na bahati sana umekuja kukiri na kupiga magoti mbele yangu, la sivyo ningekukamata mzee, ningekukamua makolo kwinyo yako mpaka ungefariki na ungejua Kudabashi Ngerenge hasira zake ziko vipi. Yaani nilikuwa na kutafuta nje na ndani ya himaya, kwa sababu wazee wenzako wote nimeshawamaliza na ngerenge zao nimekata, yaani wamekufa kama wanawake tu, bado wewe. Lakini kwa kuwa umekiri kosa lako na umejua kwamba unatakiwa uje upige magoti kwangu na ukaja ukapiga magoti, basi kutoka wenye moyo kabisa nimekusamehe. Mimi ndo Kudabashi Ngerenge. Sasa kwa kuwa wanaimaya wanakuamini sana, natakiwa nikutumie wewe wenyewe kwenye mambo yangu. Pita kwenye himaya nzima uwaambie kwamba Chief Kudabashi Ngerenge ametoa agizo kwamba kesho asubuhi jua linapotoka tu tukutane mashamba ya Mikese kule, kuna eka zangu kama 20 hivi, mnatakiwa mzikatue kwa siku hii moja.
Kwa namna hiyo, huo ni uoga, na lazima nifike kwa Kudabashi nikajue kinachoendelea, na nitakuwa jasiri kama alivyo baba yangu.
Yule ni mtu wa ajabu sana. Twende kwanza kijana, twende tukapumzike kwanza.
Ni mlisi wa himaya, nimekuchora moyoni, ulikuwa mbali sana, sasa umekanyaga nyumbani. Mitaa inasikia leo, majina yanarudi tena, vumbi la huzuni limepita, kicheko kimeingia mlangoni.
Unasikia sauti inaita ndani ya damu, kila jeraha linafunga na macho yanang'aa tena.
Mama ya umerudi, umerudi, kila mwana himaya na furaha tena. Maya umerudi, umerudi, machozi.